Yake Mungu wetu wa mwanzilishi, hatuna cha kumulipa. Ingekuwa anaangalia vigezo, mimi na wewe tusingekuwa mahali hapa, lakini kwa wema wake na fadhili zake tunasema asante Mungu wa mwanzilishi kwa rehema zako kuu. Heshima na utukufu na sifa pokea Baba. Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Yeah. Sifa za mioyo yetu, shukurani za mioyo yetu kwa uzima tulio nao siku ya leo. Asante Mungu wa mwanzilishi. Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Tuimbe
Heshima na utukufu na sifa zako Bwana.
pokea Mungu wa mwanzilishi. Mwambie heshima zote Baba,
Heshima na utukufu
tukufu na sifa zote Baba,
na sifa
pokea.
ni zako Bwana.
Sema tena heshima, heshima
Heshima
na sifa,
na utukufu
sifa zote.
na sifa ni zako Bwana.
Imba kwa nguvu, heshima kwa Mungu wa mwanzilishi.
Heshima na utukufu
Heshima sifa zote pokea Baba.
na sifa ni zako Bwana.
Heshima
Heshima
na utukufu
na utukufu
na sifa
na sifa ni zako Bwana.
Baba, mwambie heshima
Heshima na utukufu
na utukufu, sifa zote
na sifa ni zako Bwana.
pokea. Mwambie heshima,
Heshima
sema heshima kwa nguvu.
na utukufu
Ona sifa,
na sifa ni zako Bwana.
pokea, pokea, imba heshima
Heshima
na sifa.
na utukufu
Oh, oh,
na sifa ni zako Bwana.
Baba, Haleluya! Mpe Mungu wa mwanzilishi makofi ya shukurani. Haleluya, haleluya. Amen. Amen. Hatuna cha kutumaini ila Mungu wa mama mwanzilishi aliye hai ndani ya mtumishi wake Ismail Mwadzombo Rimba. Haleluya!
Hallelujah.
Cha kutumaini sina,
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
cha kutumaini sina mimi, Mabaya mpaka uyakimbie.
It's until you run away from evil.
Ni mwenda mabayani.
You are going to evil.
Nasema si wamenipigia mbinja wenyewe.
You say they've whistled to me themselves.
Wasichana mwenda mabayani.
Ladies, girls, you go to evil.
Mkichana mnajifanya werevu kwa baba na mama.
You pretend to be very brave to your father and your mother.
Hukumu iko inakuja.
The condemnation is coming.
Hata kama hutaiona sahihi, utaiona huko umeolewa huko.
Even if you won't see it now, you will see it wherever you'll be married.
Huko hata una wajukuu huko.
Even with your grandchildren, God doesn't forget.
Mungu hasahau. Na anasema apandacho mtu ndicho atavuna.
And he says, whatsoever one sows is what he'll reap.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana anasema haiji haraka hukumu.
Because he says it doesn't come easily, the condemnation.
Amen.
Amen.
Haiji haraka hukumu ya mabaya.
It doesn't come easily.
Kwa hivyo muwe watu mnaoogopa Mungu.
So, be people who fear God.
Mimi nikasema oh no Max, alafu nikapita mbio.
I set myself for the race.
Niligonga hii mikono hii.
I hit their hands and separated them.
Sikuangalia nyuma.
I never looked behind.
Oh, umetuangusha.
Okay, you've dropped us down.
Na ninyi mlikuwa mmeshika mikono ya Mungu.
And why were you holding your hands?
Hawakunipata. Hata wakanitafuta hawangenipata.
They never got, they could not find me.
Mabaya yako chini ya jua
Evil is there under the sun.
mpaka ujaliwe kuyakimbia wewe mwenyewe.
It's until you're enabled to run away as a person.
Uwe na bidii kukimbia mabaya.
You should be diligent to run away from evil.
Moyoni ujaliwe kiu na njaa ya haki.
In your heart, be enabled the hunger, the thirst for righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hukumu iko inangoja kila mtenda mabaya.
Because the condemnation is there. It's waiting for every evildoer.
Na hukumu ya mema nayo iko inangoja kila mtu atendaye mema.
And the condemnation of good is also there. It's waiting for everyone who does good.
Haijalishi wewe ni tajiri, pesa yako haitakuokoa.
It doesn't matter you're rich. Your money won't save you.
Ghadhabu inapokuja ya Mungu, hela haitakuokoa.
Whenever the wrath of God comes, the silver won't save you.
Mradi umefanya dhambi, na Mungu anasema apandacho mtu atavuna hicho hicho, hata kama leo huoni mavuno.
So long as you've committed sin, and God says whatever one sows is what he'll reap, even if you don't see the harvest today.
Haleluya.
Hallelujah.
Umuzima hujaona hukumu, ni Mungu amekupa nafasi utubu.
You are well. You haven't seen the condemnation. It's God who has given you a chance to repent.
Ni Mungu amekupa nafasi utubu.
It's God who has given you a chance to repent.
Ni Mungu amekupa nafasi utubu.
God has given you a chance to repent.
Mungu amekupa nafasi utubu.
God has given you a chance to repent.
Ndio maana wajiona uko salama, hata hujaharibikiwa,
That's why you feel you are very safe. Nothing is destructive in your own. You are very well indeed.
umuzima kabisa.